Karibu mpenzi msikilizaji wetu wa Simulizi Mix. Stori hii inakwenda kwa jina la Babylon, tajiri aliyeniteka ili niwe wake. Mtunzi ni na mimi. Hii ni Simulizi Mix. Tuianze safari yetu. Imagine hujawahi hata kutekwa na mtu anayekupenda. Yaani mkaka na kufuatilia wewe unakataa na unaona kabisa huyu mwamba ananipenda kupita kiasi na akati tamaa juu yako, ila msichana umebana. Ni huzuni. Yaani huyo jambazi wako hata kwa kutumia wajumbe kuongea na wewe kukutubembeleza hajawahi, na bado uko naye. Yaani hatari. Mkigombana wewe ndo wa kwanza kulialia na kuomba penzi lirudi. Amka msichana, nakupa pole kubwa, achana na hiyo kenge, haikupendi. Inatumia ujana wako bure. Ona hata iPhone hauna na hujiongezi kukupa hela ukanunue, bado unajiambia na unakaa nalo tu hilo likaka. Kimbia msichana. Kaka anaonekana tajiri vibaya mno, ananibembeleza vibaya mno. We mimi sasa sitaki, na kaza nakumbuka Ayubu wangu mlevi, kila siku nagombana naye aache kunywa mwanzuki na banana, ila aachi. Hata nikimwomba buku Ayubu ananinyima, ila nampenda hivyo hivyo. Yaani Ayubu ana miaka 34 na anakaa kwa bibi yake. Getoni kwa Ayubu kuna kagodoro kanchi moja kako chini, lakini Ayubu akipata hela mbio kwenye wanzuki. Lakini nampenda Ayubu mimi. Huyo mwamba anayenifuatilia anaona isiwe tabu, anakuja kuniteka na hama. Mnaijua gari ya hama ndo anakuja nayo. Kipindi hicho nilikuwa natembea sijui nilikotoka na wapi, ni mimi mzululaji mkubwa kabisa. Nimekumbuka. Ilikuwa ni birthday ya rafiki yangu tunamuita Zawadi. Hiyo siku ilikuwa mida ya jioni kwenye saa 11 hivi. Nilikuwa nimetoka saluni kulembwa ka makeup kaftano hivi. Nilipakwa makeup ya hatari, kope lipstick pamoja na kiwigi cha Kichina, nikawa kama mwanakondoo anayeenda kuchinjwa. Nilivaa mchuchumio wa mama bila yeye kujua. Nilivaa viatu vyake akiwa ameenda jumuiya kupanga viti. Mama anavaa namba 40, alafu mimi navaa 39. Kwa hiyo kiatu kikawa kikubwa mbele. Kabla sijavivaa nikakata mfuko wa salfeti, nikaijaza ndani yake ili viatu vinitoshe. Oya, vikatosha ila kwa mbinde. Nikavaa nikajitahidi hivyo hivyo kutembea ili vilikuwa vinaniumiza vidole vibaya mno. Ni kigauni changu cha mshazali cha blue mpauko, sijakaa sawa na tembea zangu. Mara gari ikapaki mbele yangu. Akashuka mkaka simjui, akaja kwa upole tu, ingia ndani ya gari. Sitaki, wewe nani kwanza, niache. Please, ingia. Nina maongezi mafupi tu, then utaondoka. Sitaki. Nikaleta jeuli nikawa naondoka. We, yule kaka alikuja kunibeba kama kamfuko kanyanya wa juu juu, yani akaniweka begani. Mama, wezi wananibaka, wananiteka. Zile kelele kwani zilisaidia? Hazikufika popote pale. Njiani walikuwepo wafagia barabara tu. Kaka, nisaidie, wananiteka. That man was like, unatekwa vipi na watu wenye hama? We kenge, hebu ingia ndani huko. Akinitumbulia macho huku akivuta sigara yake. Hey guys, sitasahau ile siku. Yule jamaa akanitupa ndani ya gari, siti za nyuma pwa. Nikaangukia juu ya miguu ya Babylon. Mnamjua Babylon? Hey. Baada ya kuangukia miguuni kwa Babylon sasa, unaniteka mchana wote huu? Nikamuuliza. No, I don't mean that. Akiwa na maana simaanishi hivyo. Ila umemaanisha nini? Nilijua usingekubali kuja, that's why nikamtuma dereva akuchukue. Nikamtizama nikanuna. Unaniteka, unataka ukanitoe kafara eh? Nikaanza fujo. Please keep calm. Tulia, sina nia mbaya. I just want to talk to you, V. I don't want, please. Sitaki. Niseme mara ngapi? Let me go. Huku nimekunja uso vibaya mno, nimekasirika. Kwa nini alazimishe penzi wakati mimi simtaki? Please, I need you V. Nahitaji uwe wangu daima, alisema huku akishika mikono yangu yote miwili na kuiweka kifuani kwake. Alikuwa anatia huruma sana Babylon, ila mimi sasa kaachawi kakubwa, sielewi, siambiliki, sisikii na mwaza Ayubu tu mlevi wangu. Listen Tom, niache na wahi kwenye birthday ya rafiki yangu, unanipotezea muda wangu. Let me go, nilisema hivyo. It's okay, Unahitaji kitu gani nikupatie kwa sasa? Sihitaji chochote, niache niondoke. Okay, I understand. Unaelekea wapi nikusogeze? Hapo mbele, nikajibu. Jesse, let's go, akamwambia dereva wake. Basi dereva akawasha gari. Hao tukawa tunaondoka na sindikizwa mimi yani. Njia nzima Babylon ananitazama vibaya mno, vimacho vyake vyeupe vizuri vyenyewe, yani bonge la handsome, hatari. Ananiangalia kwa jicho lenye ujumbe wa penzi zito limemwelemea kifuani kwake. Mimi sasa niko bize na kisimu changu na chati na Ayubu. Namuuliza kama jana alikwenda mpaka akajinyea. Ayubu mwenyewe sasa anafanana na Mpoki vibaya mno. Mpoki huyu huyu wa kwenye TV. Jana nililewa vibaya mno. Yaani wahuni walinisaidia, walinibeba. Wawili walinishika mkono, miwili wakashika miguu, wakanipeleka mpaka home kwa bibi saa 7 usiku. Bibi akagoma kunifungulia. Yaani mlango wahuni wakanibwaga, mimi nikalala nje pale uwanjani. Yaani hapa bibi nasikia yani makalio yote yananiuma vibaya mno, alisema Ayubu. Jamani baby, pole sana mme wangu, najisikia uchungu sana. Kwa nini bibi akubali ulale nje? Acha tu mke wangu, hapa hata mia ya supu sina kusema nitoe hangover. Usijali baby, wewe ni mme wangu, nakupenda sana. Namba inayopokea hela si ni ile ile? Ndiyo mke wangu, Ayubu akajibu hivyo. Basi tukawa tumefika kwa kina Zawadi. Nikawa nataka kushuka kwa kiburi msichana bila kuaga. V, please take your time kunifikiria, nina malengo na wewe, sitaki kukuchezea. I want to make you my wife please, alisema mzungu huyo. Bwana nipishe mimi, nilisema hivyo. Kabla sijaondoka, alichukua wallet yake na kutoa wekundu 10 kwenye hela. Hata wewe msikilizaji huwezi kuziacha. Acha nikusengenye tu kuwa simtaki, ila nataka hela zake. Mbona wewe kila siku unakula nauli za majuni? In case ukiwa na shida yoyote, take my number. Akanipatia kadi yake, ilikuwa namba yake, nikaikwapua pwa, yani niko kijeuri vibaya mno. Hamwezi amini, ni miezi 3 sasa tangu Babylon aanze kunitongoza, na alikuwa hana namba yangu wala mimi sina yake. Yani ilikuwa nikukutana njiani tunagombana, atanipa hela mimi nitaondoka, lakini hatukuwahi kuwasiliana. Nikakwapua zile hela utadhani amenipa babangu, nikachukua na ile namba huyo nikaondoka. Yani nilikuwa na akili za kitoto sana kwa kipindi hicho. Nilikuwa na miaka 21 na nilikuwa bado sijatimiza kabisa. Niliposhuka tu nikamtafuta wakala alipo. Kumbuka bado Babylon ananiangalia tu, hajaondoka. Mimi najali sasa. Nikaenda kwa wakala, naomba nitumie 30,000 kwenye hii namba. Jina nani dada? Jina litatoka Ayubu Katako. Nilisema hivyo. Basi bwana, nikalipa 30,000 ikatumwa kwa Ayubu, akanywe supu na hela za Babylon. Mimi huyo kwa kina Zawadi. Nikakuta sherehe ishaanza, watu kama wote. Muda wa kula ukafika, nikachukua sahani wakanipakulia. Ile tunaanza kula tu ikaingia message kwenye simu yangu. Yaani nikikufata huko ulikoenda na viatu vyangu na kuja kukutegua miguu hiyo. We, hiyo message ilitoka moja kwa moja makao makuu kwa mama. Nilijua hatagundua kuwa nimeiba shoes zake. Hivi mnazijua mbio jamani? Hamu ya kula ikaisha pale pale. Namjua vizuri mama yangu. Yaani, ngumi yake moja tu unalazwa miezi 8 huku ukipumulia mashine. Ni mkali vibaya mno. Nilirudi nyumbani kama mshale. Nikaingia ndani nikakuta mama amejaa kwenye kiti huku baba akiwa pembeni na kiboko chake. Yaani wamebanana wananisubiria wanisurubishe. Ilikuwa ishafika saa 1. Nakwambia nikawekwa katikati. Mama akanivua viatu vyake akaanza kuvikagua kama sijabandua sehemu. Hivi wewe mtoto wewe, ulisema mama, huku akinivuta mashavu mpaka nikawa naelea hewani, huku mashavu yakiwa ndo ngao yangu. Lete kijiko tumpe utamu huyu kenge. Nilivyosikia kijiko, we, nani amewahi kufinywa na kijiko kwenye mapaja? Yani utafinywa mpaka utaumia. Mama nisamee mama. Chukueni hela hizi hapa. Nikatoa ile minoti yote niliyopewa na Babylon, nikawamwagia mezani. We, babangu ni mlevi vibaya mno. Akatupa kijiko na hicho kiboko chake, akazoa zile noti. We, mama naye akakumbuka anadaiwa na waha wanne, wakaanza kugombania zile hela. Mimi sasa mbio chumbani, nikajifungia huku moyo wangu ukienda mbio vibaya mno. Kaela kote nimegawa na kameacha ugomvi huko. Da, nikatulia kitandani nikachukua kasimu kangu. Nashangaa Babylon kanitafuta. Namba yangu kaipata wapi huyu?
Nikajiuliza. Ila nikakumbuka siku ambayo nilikutana na Babylon. Mnajua ilikuwaje? Siku moja tukiwa tunaangusha mapela mjini, mimi na Zawadi tuliingia kwenye duka moja hivi la nguo. Tunauza mapera. Oh, jamani, bei gani mapera? Ah, fungu 300, nilisema hivyo. Hebu tuone, yule mdada alisema, lakini alikuwa akiongea na simu kwa Kiingereza. Wait, Amanda, I will call you soon, alisema na kukata simu. Yule mdada akachagua mapera yake na kutupatia pesa, lakini wakati tukiondoka aliniita. Hello, nakuomba please, akinipointi mimi kwa kidole. Nikarudi kumsikiliza. Hii ndo kazi yako au una nyingine? Ndio hii, kwani vipi dada? Huwa sipendagi dharau. Nikakunja uso. Hamna, ungependa kupata kazi nyingine tofauti na hii? Kweli dada? Sikuamini. Nikatua na beseni la mapera, maana naona kabisa huyu ni malaika, sio mtu wa kawaida. Ndiyo, lakini kama mwenye kazi atakukubali then mtafanya kazi. Niko tayari dada yangu, nimechoka na haya mabeseni ya mapera. Yaani kazi yoyote nitafanya, kipato tu dada yangu. Yaani nikachanganyikiwa kusikia kazi. It's okay. Mwite na mwenzako. Kaeni hapa, ngoja nimpige mhusika. Zawadi, njoo! Nikamuita. Ni kazi gani tutapewa? Zawadi akaja, tukakaa kusubiri majibu ya kazi. Hello Amanda. Kama kuna mabinti wawili hapa nimewapata. Unaweza kuwaona kama hautojali? Oh, kwa sasa niko bize. Waambie kesho aje asubuhi, nitakuwa hapo. Yule mdada alikuwa ameweka loudspeaker, kwa hiyo wote tulikuwa tunasikia wanavyoongea. Mmesikia? Kesho mje wote wawili, yeye ndo ataangalia nani anamfaa zaidi, alisema yule mdada akituaga. Basi tukabeba mabeseni yetu hao tukaondoka. Moyoni nikawa naomba tu Mungu niipate hiyo kazi, maana mbali na kwamba sipendi kuuza mapela, lakini pia sijasoma na elimu sina. Ni ngumu kuchagua kazi kama huna elimu ya kutosha. Tukamwachia yule mdada namba zetu za simu, tukaondoka zetu. Njia nzima nasema, Mungu nisaidie niipate hii kazi, nimechoka na mabeseni mimi. Nafika tu home nakutana na Ayubu getini, analia. Vipi tena mpenzi wangu? Nikamuuliza. Bibi amenifukuza home. Kisa nini? Jana niliiba hela zake, tukaenda kulewa na washikaji. Lo jamani, Ayubu, ona hata aibu kijana. Unamwibiaje bibi yako yule hela ukalewe? Kwa nini usitafute zako ukalewe? Yaani baby, badala unitie moyo na unanikandamiza kabisa. Kumbe siku hizi unipendi eh? Akaendelea kulia Ayubu. Basi mpenzi, pole sana, nitaenda kuongea na bibi, utarudi nyumbani. Mnaweza kudhani ni kama stori ya kutunga tu, lakini huu ni ukweli. Naam, ni ukweli mtupu. Haya ndio yalikuwa mahusiano yangu na Ayubu. Kila nikiyakumbuka huwa natamani kujipasua kwa hasira. Hamwezi amini, nilienda kwa bibi yake Ayubu kumlilia ili Ayubu arudi nyumbani. Amekutuma na wewe? Oh, utakuwa mwizi wewe? Hapana bibi, mimi ni rafiki yake tu. Hakuna cha rafiki tena, wewe ndo anakuletea hela zangu. Akiiba huku wezi wakubwa nyie mbwa wewe. Mimi niuze tukalanga twangu vilabuni, nyie muje kuiba hela tu kwangu. Ameiba mtaji wangu wote kabisa, amenipukutisha. Yule bibi akaanza kulia. Bibi, ni shingapi ameiba? 6,000 yote ameenda nayo. Tumebaki tukalanga tupakti tunne tu kwa yani twa 100 100, yani 400 ndo nimebaki nazo. Kamtaji kote ameiba mwanaharamu huyo. Alafu unataka nimsamee? Mimi ninakula nini kwenye uzee wangu? Aisee, nilijisikia uchungu vibaya mno. Nikiangalia pochi yangu ina 16,000 za mapela. Mtaamini, nilichukua 10,000 nzima nikampa yule bibi. Hizo ubarikiwe, acheni kabisa wanangu. Hawa vikongwe tusiwaumize kwa namna yoyote ile. Bora upambane asisurubike. Yaani usurubike wewe uwezavyo, lakini sio issue za kuiba wazee, kuwaibia pesa zao. Wanangu, sijui mnanielewa? Chukua na hii ukale nyumbani mwanangu. Bibi akanipa lundo la mahindi ya kuchemsha. Mwambie aje tu mjukuu wangu, siwezi kumtupa, ni mwanangu yule. Nakumbuka baada ya mwanangu kufariki, mama yake Ayubu alimwacha Ayubu kwangu na wiki mbili tu akaenda kwa Arabu kujiuza huko, hajarudi mpaka leo, ni miaka 34 sasa. Sijui alishakufa huko huko, alisema bibi. Mwambie aje mjukuu wangu, arudi tu nyumbani. Nilisema, yani nikikutana na Ayubu nitamzaba makofi ambayo hajawahi kuzabwa tangu kuzaliwa kwake kenge yule. Nikaondoka kumfuata pale nilipomwacha. Nilimkuta alishawahi zake kwenye wanzu kina banana.
Basi nikaenda zangu home nikaoga nikapumzika kidogo. Mara simu ikaita. Halo, nikaitika. Ujambo? Sijambo tu, ni sauti ya kike. Nani wewe? Unaongea na yule dada wa dukani. Sasa kesho asubuhi njooni mkutane na yule mtu wa kazi saa 2:15 muya hapa, atapita kuwaona. Sawa dada, nilisema. Zingatieni muda alisema na kukata simu. Usiku huo tukalala zetu. Kwa kweli sikuupata usingizi kabisa. Nilikuwa nawaza tu hiyo kazi mpya itakuwa ni kazi gani. Nilikuwa na hamu nayo vibaya mno. Nikamtumia SMS Zawadi kuwa asubuhi na mapema ajiandae, tukakubaliana. Basi saa 11 nimeshaamka, najiandaa. Nilijiandaa fasta, nikaaga home, nikawahi kumpitia Zawadi. Nikakuta yeye tangu saa 10 usiku yuko tayari na nguo ameshavaa. Umaskini huu. Hao nakagiza tunatembea zetu kwenda dukani. Tukafika, yani nakagiza bado. Tukakuta pale nje pana benchi, tukakaa kumsubiri yule mdada. Tumekaa pale masaa kama yote. Saa 2 ndo tunaona gari hiyo ikaja na kupaki. Akashuka yule mdada. Wao, mko vizuri sana, mmewahi kama tulivyokubaliana. Safi sana. Hiyo kazi mtakuwa mshaipata, alisema hivyo. Hamna dada, tuna shida na kazi, kwa hiyo lazima tuwe watiifu, nilimjibu hivyo. Akafungua duka akatukaribisha ndani. Tukaingia. Akatuambia kingeni chai pale kwenye bomba mnywe. Kumbe kuna bomba la chai kabisa. Tukajikusanya na Zawadi wangu tukaenda kukinga chai pale na sambusa tukaanza kunywa. Basi bwana, dakika chache tu ikapaki gari kali pale nje. Akashuka mdada mzuri vibaya mno. Kavaa zake kimini cha hatari kapendeza. Wow, karibu Amanda, alisema yule wa dukani. Kumbe huyo ndo Amanda wa jana kwenye simu. Nikajisemea zangu moyoni, ila nikapata wasiwasi kidogo. Muonekano wa Amanda umekaa kikahaba sana. Kama anatupa kazi itakuwa ni kazi gani? Ila nisijaji sana. Tutaona itakavyokuwa hiyo kazi. Basi Amanda akatusalimia akiachia tabasamu. Hapa sawa. Babylon alisema anataka wadada local local kama hawa, yani hataki wale wadada wa mjini nyumbani kwake, alisema Amanda akitutizama. Vipi tena Amanda? Yule wa dukani aliuliza. Fresh tu, kama ni hawa sawa, watafaa, lakini bad luck Babylon anahitaji mmoja, sijui kama sikukwambia kuna wawili atakubali, but anyways ngoja nimpigie saa hizi nimwambie, alisema Amanda akitoa simu yake. Alipiga na ikapokelewa. Hello Amanda. Tulisikia neno hello tu na Amanda akatoa loudspeaker. Ile hello ya Amanda yani ilikaa ki gentleman vibaya mno. Yani yule aliyesema hello alionekana ni janaume la hatari. Sijui waliongea nini huko, sijaelewa. Sasa amesema kwa hii kazi anahitaji mdada mmoja tu, na mimi kama mfanyakazi wake wa na recommend huyu hapa ndio niende naye. Amanda alinipointi mimi. Maskini Kazawadi kuamka kote saa 10 usiku na kuwahi asubuhi na kukatisha usingizi wake, lakini wapi, kazi hakuna. Nilitamani kucheka kile nikikumbuka kuliamka saa 10 usiku. Jamani, Zawadi alikosa kabisa raha. Sending love kwa yule mdada wa dukani aliliona hilo. Mnajua akamuulizaje Zawadi? Unaweza kuuza nguo? Nguo gani dada? Aliuliza Zawadi. Kama hivi mteja akija unamzungusha duka zima, anachagua nguo unambebea, mnakuja hapa kulipia. Naweza dada, naweza sana, alisema Zawadi. Ni dhahiri shairi ya kwamba alichoshwa mno na kazi ya kuzungusha mapela. Yaani tulikuwa tunaifanya tu ili mradi mkono uende kinywani, lakini tulikuwa tumeichoka ile kazi vibaya mno. Asante Mungu wangu, nilisema baada ya kuona Zawadi pia amepata kazi na akaambiwa atalipwa 250,000 na atakuwa anakula pale pale asubuhi hadi jioni. Zawadi alifurahi vibaya mno. Basi ikabidi Zawadi abaki pale kazini kwake. Mimi sasa huyo na Amanda hata sijui tunaelekea wapi. Safari njema rafiki yangu, nenda wakakuchemshe, wakugeuze supu huko wakunywe, alisema Zawadi. Yani basi tulimradi kunitisha tu. Tumeshazoea kutaniana kwetu ni kawaida. Yani mwenzako akipata shida unacheka kwanza, unavunja mbavu ndo pole inafuata. Baadaye that is your lives. Mimi huyo na Amanda tukaingia kwenye gari hao kwa huyo bosi, sijui yukoje anafananaje. Unaitwa nani? Naitwa Veneranda, nilimjibu. Oh sawa, mimi naitwa Amanda, alisema. Basi tulitembea kama dakika 20 tukafika. Ilikuwa nje ya mji, njia ya kwenda Bagamoyo. Tulifika sehemu ya geti kubwa, honi ikapigwa, geti likafunguliwa. Hello mambo, Amanda alimsalimia mlinzi. Salama madam, karibu. Babylon nimemkuta eh? Akauliza. Ametoka sasa hivi, ameenda ofisini. Kuna meeting ya ghafla imetokea hapa. Come on. Sasa mbona hakuniambia jamani Babylon? Alisema Amanda na kutoa simu yake. Alimpigia huyo Babylon na haikupokelewa. Sasa twende huko huko ofisini, nitakuacha naye, atakupa maelezo yote ya namna ya kufanya kazi yake, alisema Amanda. Mimi sasa sina la kusema, naogopa vibaya mno. Kwanza nikiwaza ule mjumba tuliotaka kuingia mle, ni mkubwa wa kitajiri na zaidi kupata hofu. Nikakumbuka maneno ya Zawadi kuwa anaenda kugeuzwa supu. Hofu ikazidi jamani, nilikuwa naogopa vibaya mno. Amanda akatoa popcorn akaanza kula. Karibu, akanipatia, ila hata nguvu ya kuongea sikuwa nayo, nikabakia tu namtumbulia macho. Kupokea siwezi, kusema sitaki siwezi, kusema nataka siwezi, yani siwezi kila kitu. Nikajuta, bora ningebaki na mapela yangu tu mtaani. Tukafika kwenye hizo ofisi aisee, yani za kitajiri vibaya mno. Amanda akaingiza gari getini na kupaki. Sasa nakuacha hapa, Babylon akitoka atakukuta na mtaongea sawa? Mlinzi, hakikisha huyu anaonana na Babylon bila kukosa na asiondoke kabla ya kuonana naye. Sawa madam, alisema mlinzi, akanipatia kiti nikakaa. Amanda huyo akasepa zake. Alo, nikainuka nalifuata geti. Unakwenda wapi wewe panyabuku? Mlinzi akanijia huku akija kwa kasi kama Jumong. Kaka, naomba niende tu, siwezi kukaa hapa. Tulia hapa mpaka bosi atoke kikaoni. Unataka uondoke na kazi yangu au? Yule mlinzi akachukua kufuli akaenda kufunga kwenye geti. Alo, hapo ndio uhalo ukanibana kabisa. Hawa mbona kama wauaji hawa? Kwa nini wananifungia kabisa? Wanataka kunifanya nini? Ile kujitisha mwenyewe nikaanza kupiga makelele. Jamani, wezi wananiua jamani, nisaidieni. Huku nikipiga piga geti. We mtoto, hebu rudi kaa hapa haraka. Alinifokea yule mlinzi huku akirusha mate vibaya mno. Meno yake yameachana kama kichanuo. Sitaki, niache, niache niende nyumbani, nina familia inanitegemea, mnataka kuuza vidole vyangu. Nilipiga mayowe kama akili timamu sina. Mlinzi akaona anamletea mazoea we. Kachukua mfimbo wake, akawa ananifuata na kuja kama mzimu. Amechanganyikiwa, amebadilika rangi, yuko kama jogoo, anakuja na rungu. Nilirudi haraka nikaenda kukaa. Tulia hapa kabla sija kuvunja vidole vya miguuni. Sawa baba, natulia, nilisema nikijikunyata vizuri kabisa kusubiri mwisho wa maisha yangu. Nikakaa pale natetemeka kama jenereta. Chukua chai, mlinzi alisema kwa sauti ya amri. Hapana baba, nimeshakunywa. Haya, kaa utulie hapo, ukileta za kuleta na kuzika. Alo, nilikaa kimya, yani mye, nimetulia. Kwa mbali naona wanaume kama saba hivi wanakuja, wamevaa suti balaa, wamependeza wakiwa wanasalimiana na kukumbatiana. Mimi sasa leo ndio mwisho wa kula mapela na ugali. Wanakuja sasa kunitawanya. Kesho sitokuwepo duniani mimi. Leo nakufa mimi. Nilikuwa nalia kimoyomoyo. Wanaume watatu wakaingia kwenye magari yao. Nikashangaa mlinzi anafungua geti, hao wakaondoka zao. Wale wawili nao wakaondoka na gari zao. Wakabakia wawili wa mwisho, wakawa wanakuja pale tulipo, na mmoja ni kama mzungu vile. Mmoja ni mzungu, ni bonge la handsome hatari. Macho yangu yakatua tu kwenye hiko kiatu chake. Du, sijui alinunua wapi, ni mamilioni mangapi. Aise, yule mkaka alijua kupendeza vibaya mno. Akawa anakuja tulipo, akimwacha yule mwenzake kwenye gari. Hello, good morning, alitusalimia. Morning boss, welcome, alisema mlinzi. It's okay. Ujambo, akanisalimia kwa Kiswahili huku akiinama, maana nilikuwa nimejikunja kama kuna baridi vile. Sijambo, nikajibu, uso hauna nuru, niko hoi kwa uoga na mashaka. Is V? Akaniuliza. Ndio, nikajibu naangalia chini. Oh, it's look like you are not happy. What's wrong? Akaniuliza. Ni akiwa anamaanisha kwamba naonekana kama mtu nisiyekuwa na furaha. Sikujibu chochote. Alright, I'm sorry kwa kuwasumbua. Sikuwa nyumbani, then ikabidi Amanda kulete hapa. But we can go back home, ukaanze kazi yako, alisema akinitaka niinuke. Mnadhani tulibishana sana? Nikatii sheria bila shuruti. Nikawa namfuata mpaka tukaingia kwenye gari. Nikakaa siti ya nyuma, naye akakaa siti ya pembeni yangu. Ah, are you happy? Akaniuliza. Nikatikisa kichwa tu kumaanisha kweli kuwa yes, but wasiwasi nilokuwa nao haukuwa nchi hii yani. Msikilizaji, tuendelee na story hii. I'm back guys, akasema mzungu, akashuka na kuingia humo supermarket. Akanunua vya kununua we.
Vijana wakaja na mizigo ikawekwa nyuma ya gari kwenye boot, then safari ikaendelea. Sorry, Ramson, can we pass to the pharmacy there? Akiwa anamaanisha ya kwamba anamwambia Ramson wanaweza wakapitia duka la dawa. No problem boss, akajibu dereva. Ndio nikajua anaitwa Ramson. Basi tukapita pharmacy kama kawaida. Babylon akashuka na kwenda kununua anavyojua yeye. Wanaenda kununua mikasi ili wakanikatekate vizuri sasa. Yaani nikawa najitisha mwenyewe. Hivi ushawahi kujitisha? Yaani ni unakuwa unaogopa kuliko hata ukitishwa na mtu. Mara pap, mzungu huyu hapa akarudi na mfuko mkononi. We, nikajibanza huko kwenye kona ya gari. Safari ya kuelekea mpaka kwenye jumba lile lile tulilokuja asubuhi na Amanda. Geti likafunguliwa tukaingia ndani. Watu wakashuka, nikabakia peke yangu na sali sala zangu za mwisho. I say, nilikuwa naomba kwa hisia na sauti yule mpaka dereva akashangaa. Hey binti, una shida gani? Uko sawa kweli wewe? Maana yule dereva ni mbaba wa miaka kama 50 ama 60 hivi. Unasali Mungu akupokee, kwani hapo umekuja kuuliwa? Hapo nimeyafumbua macho yangu, nimeyatoa kama nyau amebanwa na mlango. Yaani ni humu tu. Hebu shuka haraka, akaniamuru. Nilishuka haraka kwenye gari, maana washaniona sina akili. Mr. Babylon huyu sidhani kama anamfaa mgonjwa wetu. Mbona anaonekana kama hana akili vizuri, alisema dereva kwa Kiingereza. Niliposikia mgonjwa, moyo ukapigwa na ubaridi. Wa, kumbe ni ishu ya mgonjwa. Afadhali jamani. Hapana kaka, niko sawa tu. Nilikuwa namuombea babangu amefariki kwamba apokelewe mbinguni, nilidanganya. Yule mubaba kwa macho ya wasiwasi na maswali mengi kichwani kwake alikuwa ananiangalia kwa warakini mkubwa sana. Mr. Babylon naye huku akiachia tabasamu la mbali sana. Jamani, it was like wote pale waliniona mimi ni kichaa. Let's go, alisema Babylon hao kuelekea ndani. Msikilizaji, tuliingia ndani ya huo mjumba kwenye wenyewe kwanza ni balaa. Kila kitu kimekaa kimbelembele, yani ni kama Ulaya, mtu kafuga hadi mabata mzinga kwake. Yani utasema huko kwenye utalii, kumbe ni nyumba ya mtu. Tukaingia hadi ndani, ulikuwa ni muda wa kula eti. Nikabakia na shangaa watu wanakula saa 6 kamili ese. Sio sisi wabongo lunch tunakula saa 9 jioni. Yani tumefika pale ndani ilikuwa saa 6 na dakika 2. Tunakuta watu mezani, watu wenyewe tu sasa. Alikuwepo bibi wa kizungu, alikuwa na kitoto cha kizungu cha kiume pamoja na mdada mmoja ba kama mimi, ni braki tu. Hicho kitoto kinafanana na Babylon vibaya mno. Ni kihandsome vibaya. Welcome, welcome, alisema yule bibi wa kizungu. Si mnawajuaga wazungu hawana baya. Hawa viumbe wakifa hawaozi. Kile kitoto cha kizungu kikaja mbio mbio, daddy, daddy, kikamhagi babake. Afternoon auntie, kikanisalimia. Moyo wangu mbona kama umeanza kupata amani. Anyways, ngoja tuone. Karibu dada, yule black mwenzangu akanikaribisha. Asante sana, nikamjibu huyo, nikaenda kukaa. Nikakuta wanakula prawns na vyakula vingi vilikuwa ni seafoods. Welcome my daughter. Bibi wa kizungu akanikaribisha huku akichukua sahani empty, akawa ananipakulia chakula. Nikatulia zangu pale, nasubiri nipewe prawns maana nawajua ni watamu kweli kweli. Babylon wala hata kukaa pale sebleni. Alienda zake wapi huko sijui. Pale tulikaa mimi na Ramso dereva. Chakula tukapewa tukaanza kula. Wazungu wanakula kama wapo vile. People, they are eating slowly. Silence. Sio wakubwa sio wadogo. Wote kwa nidhamu kubwa vibaya mno. Nikaona na yule black alisha adapti vile vile. Akawa na discipline na uso wake wa kipole na roho safi. Sasa ile tunakula saa ngapi? Kiswaswadu kisiite. Kilipiga kelele na watu wakanipiga jicho, na ni Ayubu akiwa ananipigia. Kuona ni Ayubu nilikata simu haraka, sitaki kuharibiwa kazi na walevi mimi. Lakini nampenda jamani Ayubu wangu. Hapo hapo nikamtumia message, nipo kazini, nitakucheki baadaye. Tukaendelea kula. Kama dakika 15 hivi Babylon naye huyu hapa kaja kabadili zake nguo, kavaa simple, kakaa mezani. Lamson, you can go, alimwambia dereva ambaye alikuwa tayari ameshamaliza kula. Lamso akaaga na kuondoka. Basi naye akapakua chakula akala zake akamaliza. Kila mtu akawa kashiba. Stori zikaanza. Mama, nimemleta huyu binti kwa ajili ya kukusaidia kurecover baada ya ajali. Wow, so beautiful. Thank you so much my son. Mama alishukuru vibaya mno. V, hapa ni kwako. Feel free. Kazi yako ni moja tu, kumsaidia mama yangu kwa kila atakachokuomba. Nisikukute kwenye majukumu mengine zaidi ya hili moja, alisema Babylon.
Malipo yako utasema mwenyewe unataka kulipwa bei gani kutokana na kazi utakayoianza. But sijaona ukiwa na nguo zako, umeziacha? Ndiyo, sijaja nazo maana imekuwa ghafla sana. Okay, never mind. Kila kitu utakipata hapa hapa, alisema Babylon. Wazungu wako real sana, hawana mapindo pindo, hata kama yupo ni kidogo mno. Akaniomba twende akanionyeshe chumba changu yeye mwenyewe. Nikaongozana naye mpaka huko chumbani. Chumba kizuri cha kitajiri kikubwa, kina kila kitu unachohitaji binadamu kuwa nacho. Chumba kina hadi friji la vinywaji. Yaani ukiamka ukisikia kiu ya soda unafungua friji, unakunywa, unajitupa tena kitandani. Hii sasa ni anasa jamani. Please take care to my mom. Ninaye yeye tu na ana tatizo la mgongo na miguu. Kazi yako kubwa ni kumfanyisha mazoezi na kumhudumia anachotaka. Massage anakuja kufanyiwa na daktari kila weekend. Sawa, usijali bosi. Nitakuwa makini na mchapa kazi na kuahidi, nilimjibu. Alinitazama na kuachia tabasamu pana. Ni mzuri Babylon jamani, lakini pamoja na uzuri wake wote mimi nampenda Ayubu tu. Njoni mnikabe kama huu moyo ni wa kwenu, tena mnikome. Mimi ni Ayubu, Ayubu ni mimi. Akasema yeye anaenda nje kupunga upepo, kama kuna kitu nitahitaji basi nitamcheki, atanipatia. Huyu akaondoka. Nikaanza kukagua nyumba ya watu, kushika hiki mara kile, mara nizunguke huku mara kule. Basi tu ili mradi kutoa ushamba na kusafisha macho. Sijakaa vizuri, mlango ngongongo wa chumbani. Nikajiuliza nani tena? Nikaenda kufungua mlango fasta, kutupa jicho ni begi la nguo limeletwa. Ni kutoka wapi mimi sijui. Alikuwa amelibeba yule mdada na akasema, hizi nguo kwa ajili yako dia. Akanipatia. Asante dia. Nikachukua na kuingia chumbani. Nikajiuliza zile nguo ziliagizwa saa ngapi? Hata mimi sijui kwa kweli. Nikaoga na kubadili nguo nikavaa kijigauni fulani cha mpira cheusi. Kilikuwa ni balaa kilichonichonga shepu vibaya mno. Yani kile kimwemue kikawa nje nje yani. Nikarudi kule sebleni nikakuta yule mama hayupo. Yupo chumbani kwake, amesema akitoka nikwambie uende. Alisema yule dada. Samani dada, mimi naitwa V, wewe je? Nikamuuliza. Mimi ni D, akanijibu. Basi tukafahamiana hivyo. Akanipeleka hadi chumbani kwa huyo mama, tukagonga mlango na kuingia. Kumbe na Babylon alikuwa mle mle. Tukakaribishwa na kukaa. Kwanza kulikuwa na nguo nyingi sana kitandani, zilikuwa hazijakunjwa, basi nikapata kazi ya kuanza nayo. Nikakunja zile nguo slowly huku stori zikiendelea. Babylon alikuwa ananidadisi sana, akauliza umri wangu, akauliza mimi ni mtoto wangapi, akauliza napenda kula nini na napenda zawadi gani. Napenda kula chipsi na napenda sana accessories. Nikamwambia, wow, so nice, I will give it to you. Yaani Babylon ni mzungu ambaye ni anajua Kiswahili vizuri kabisa. Thought anakiongea kwa tone ya kizungu utacheka. Basi bwana, stori pale Babylon akaniambia saa 12 jioni natakiwa kwenda na mama yake kwa trainer ambaye anamfanyisha mazoezi ya viungo. Yaani mimi kazi yangu ni labda kumfulia tu yule mama, napo tunafulia mashine. Labda kukunja nguo na kumpa chakula, maana chakula chenyewe sipiki mimi, anapika D. Hii kazi nimeipenda kupita kiasi ese. Basi ikafika jioni yule mama akaingia kuoga. Anaoga mwenyewe maana kuna jacuzzi ndani ya kuogea. Kwa hiyo anaingia tu humo anaogelea zake kama kambale. Na mimi nikaenda kujiandaa chumbani kwangu. Kwenye lile begi la nguo kulikuwa na nguo nyingi tu za mazoezi ambazo nikitaka kutoka na mama nazivaa special kwa mazoezi. Nikavaa, tukatoka mpaka nje. Dereva akaja kuingia kwenye gari tukaondoka na kumwacha Babylon na mtoto wake pamoja na D. Huko kwa trainer yani, mimi nikawa nakaa tu naangalia huku nimeshika chupa ya maji ya mama mzungu. Eti kuna kazi hapo wakuu? Yaani hakuna kazi ya maana nafanya na nimeambiwa nijipangie mshahara. Jamani, si nitasema shingapi mimi kwa kazi ya kutulia tu na kukaa. Ni aibu kutaja hela kubwa wakati kazi yenyewe ni ya kumsukuma mlevi. Tukamaliza pale kufanya mazoezi, ilikuwa saa 2:15 usiku. Dereva alitusubiri akatupakia hao tukarudi nyumbani. Tunafika tukakuta Babylon na yule mdada wanasaidiana kuweka chakula mezani. Kinanukia vyakula vibaya mno. Napenda kula kuliko kuoga mimi. Welcome back guys, alisema Babylon. Kila mmoja akapitiliza chumbani kwake kuoga. Nilioga nikabadili nguo, nikatafuta kasimu kangu kalipo. Namba ya kwanza kuipigia mnaijua. Mnajua ni namba ya nani? Nilipiga moja kwa moja makao makuu kwa Ayubu wangu.
Hakupokea simu yangu. Nikamtumia SMS, unaendeleaje mpenzi wangu? Mko sawa na bibi? Usinizoee na unikome, si unajifanya special sana. Mimi sina umuhimu kwako, naomba uendelee na maisha yako. Hiyo message iliingia kwenye simu yangu. Nilichanganyikiwa, sikuamini kama ile message imetoka kwa Ayubu. Kuna nini mpenzi wangu? Jamani, mbona sikuelewi? Hapo moyo wangu unaenda mbio vibaya mno. Yaani ni ndi ndi ndi, mapenzi ya acheni tu. Mapenzi ni upofu. So umeenda kwa wanaume, umeona mimi dudu yangu haikutoshi, yaani haifiki kunako. Umeamua uipeleke kwa wahuni wa kile sasa. Sikutaki tena. Hapana Ayubu, niko kazini mme wangu. Natafuta pesa, sijaenda popote pabaya. Nimepata kazi huko mjini kwa wazungu. Baada ya kutuma ile message ya kujibu tena, nilipata stress vibaya mno. Wengi mnaweza kunilaumu kwamba mbona akili sina kumpenda mlevi jamani. Sio mimi, ni moyo. Msinilaumu, njooni muupasue moyo wangu mtaelewa na maanisha nini mimi. Niliweka ile simu na kurudi sebleni kwa ajili ya dina. Nilikuta kila mtu anakula kasoro Babylon peke yake, ambaye alikuwa akiinua kichwa chake kunitafuta huku na kule niliko mimi. Aliponiona tu aliachia tabasamu pana. You are welcome madam, alisema huku akivuta kiti kilichokuwa karibu yake, na mimi nikaenda kukaa nikiwa na huzuni sana. Are you okay? Yeah, nilimjibu. Akachukua sahani na kuniwekea chakula. Walikuwa wamepika vitu gani sijui, ila vilionekana vitamu vibaya. Basi nilianza kula, akili yangu ikiwa huko nyumbani. Labda Ayubu amepata mwanamke mwingine, labda ananitania na atanitafuta tena, labda alilewa ndo akanijibu. Maswali mengi kichwani bila majibu. Kila mtu akawa amemaliza kula na wakaaga wanaenda kulala. Mimi bado nimeshika uma na kisu chakula kama nimelazimishwa kula. Babylon ananiangalia tu bila kunimaliza kabisa. Unaweza kumaliza chakula chako na ukaenda kupumzika? Aliniuliza, nikashtuka. Ah, kumbe nilikuwa nakula. Nikaanza kula chap chap. Babylon alikuwa akichezea simu yake, lakini alikuwa akiniangalia sana kwa jicho la kuibia ibia. Nilimuona vizuri sana. Tuliagana. Ukiona upo sawa then niambie, nitakuja kwa ajili ya company, alisema Babylon. Nilimtazama tu na kila mmoja akaenda kulala. Nilipofika chumbani tu ni kupiga simu kwa Ayubu. Missed call kama zote, kwake hakupokea. Niliumia sana na niliamua kulala zangu. Basi ilipita wiki moja nikiwa pale kazini bila mawasiliano na Ayubu. Nilikonda kabisa, hamwezi amini. Nilikonda mwili uko pale pale, lakini roho iko kwa Ayubu. Nitakula pale nje please V. Save food for me, alisema Babylon. Jioni moja ilikuwa ni mida ya dina inakaribia. Alienda nje na laptop yake akakaa huko garden. Nikabeba serving dish nikamfuata huko huko aliko. Nilipofika tu Babylon alinitaka nikae pia pale alipo. Nilikaa na kuanza kula. Kama mnavyojua wazungu hawakopeshagi, yeye kama ana jambo lake ni analo tu. I like what you are doing to my mom. Na hilo nimelifanya nikupende kupita kiasi na kupenda vi. If you never mind please let us get married. What? Niliuliza. Hey, mnajua mshtuko. Nilipata shock bila kujua huyu mzungu anasema nini. Mimi namuwaza Ayubu yangu, yeye analeta mambo ya marriage hapa. Nilimtazama yule kaka kwa macho ya kuuliza anasemaje. Yes, I'm in deep love with you. V, natamani usiondoke hapa nyumbani kwetu. I wish tuwe pamoja hapa till the end of our lives. Please, can you be mom of my son Andrew? Nikimwangalia sana Babylon, in fact hakuwa na tatizo lolote kaka wa watu. Ni vile tu Ayubu aliniroga vibaya mno mbwa yule. Baada ya Babylon kutamka yale maneno, hapo ndo nikajua ya kuwa ni kama nilikuwa nampenda lakini sikuwa namtaka. Sijui mnanielewa vizuri. Yaani nilikuwa nimevutiwa naye ila sikuwa tayari kuwa naye. Hapo alikuwa ameshanilipa 500,000 kwa wiki hiyo. Maana nilimwambia atanilipa kila wiki 400,000. Yeye akasema atanipa 500,000. Nikaona anaongea ujinga. Nikainuka na kuondoka zangu. Nikaenda chumbani kulala, nikajifungia eti. Saa 7 usiku nimejifanya nimelala na shangaa mlango kokoko unafunguliwa. Nani wewe? Nikauliza. Tayari Babylon yuko ndani ya nyumba, akafunga mlango. Alikuwa kavaa kiboksa na kifua wazi jamani. So sexy huyu kaka. Ni bonge la bwana. Akaja na kukaa kitandani. I'm sorry kama nilikuuzi jioni, but I meant it, I'm not lying. Nahitaji kuwa na wewe for the rest of my life. Na kwa kuwa ulionyesha kuchukizwa na kuondoka baada ya kusikia na kuhitaji, basi naomba nilale na wewe just for one night ili usije ukanitoroka, alisema. Mnajua sikuongea chochote kile, nilikuwa kama nimepigwa na butwa. Nashangaa Babylon huyu hapa kitandani.
Akalala na mimi akanilaza, akanisogeza kwenye vizuri kabisa, akanibambia kwa nyuma. Nilikuwa nimevaa ki night dress chepesi vibaya mno. Yaani ndani ya hicho kidresi sikuvaa kitu, yani makalio yangu yakawa wazi wazi. Makalio yangu yakawa yanagusana na mashine ya Babylon. Jamani, yani jamani, na vile nilikuwa sijaliwa muda mrefu na Ayubu, maana kidude chake kilikuwa kinausumbua kusimama kwa sababu ya zile wanzu kina banana. Nilijikuta mizuka ikinipanda. Nilijikuta nikiwa na hamu kidogo, nikaanza kutoa uteute. Yani mizuka ikapanda, mashetani yakaamka. Jamani, nilikuwa na upwiru na nyege vibaya mno. Nashangaa tena huku nyuma mashine nene ya Babylon inanichoma choma, imeshasimama vibaya mno, inataka kunifanyia kazi. Halafu sasa alivyomchokozi akapitisha mikono yake kwenye matiti yangu, akaanza kuvichezea taratibu vichuchu, huku akipampu kiuno chake. Yani ni alikuwa akinigusagusa na kunipelekea moto kwa hisia huku nyuma vya nguo nguo. Ah, mizuka ikazidi jamani. Nikaanza kutoa ushirikiano. Nikaishika mikono yake nikaiweka vizuri kwenye vititi vyangu, avishike vizuri. Basi akaweka vizuri mikono yake na kuendelea kuchezea chuchu zangu. Nikaona hapa nitakufa na utamu wangu. Nikamgeukia kabisa. Ile inageuka tu akaudaka mdomo wangu Babylon jamani. Tukaanza kupeana deep kissing. Tulikula denda pale hatari, mpaka midomo ikaomba po. Wakati tunakulana denda huku Babylon amepeleka mkono wake huku kwenye kisima changu ndogo, akaingiza vidole vyake viwili akawa ananipima njia. Oh, come on. Alikuwa analalamika Babylon. Mimi sasa nishalegea kama mlenda, sijiwezi kabisa. Babylon akavua kiboksa chake akakatupa huko mbali. Akachana na ile night dress yangu. Pa! Akatupa huko, akarukia matiti yangu na kuanza kuyanyonya. Ah! Wakati ananyonya akiniinua akanipakata, yani kwenye mapaja yake, na ile mashine yake ikazama kwenye kisima changu. We jamani, mnaijua raha nyie? Yani raha ya kugongana huku unanyonywa chuchu. Ah jamani, sikuwahi kupata ule utamu tangu kuzaliwa. Yani jamaa anajua kupeleka moto kwa spidi huku ananyonya chuchu. We, wewe utamu unaweka unatoa, unaweza kufa kwa raha. Nilichanganyikiwa mimi jamani. Nimemkalia kwa juu yeye kakaa, lakini hicho kiuno anavyokipampu, ah jamani, kugongana na mtu anayejua kuzagamua ni raha sana. Yaani hizi raha sijawahi kuzipata tangu na tangu. Yaani mashine ya wazungu ni tamu jamani. Ai mama we. Mashine ya Babylon na imeshiba vibaya, ndefu alafu nene, ni nyeupe pe, ina mishipa imesimama kama inataka kutoka. Mashine inagusa hadi kizazi yani. Hapo akimwaga tu vitu ni moja kwa moja kwenye kizazi vinaenda kusababisha mimba. Nilikuwa naisikia ile mashine mpaka sielewi jamani. Nikatamani ingeongezeka humo humo ndani, izidi urefu, izidi ili izidi kunikuna mimi. Aise, niwaambie tu kile kimzagamuo nilichokipata kilikuwa sio cha nchi hii. Yaani kwa vipimo vyangu niliona kabisa Babylon alikuwa na upwilu wa hali ya juu. Sijui mara yake ya mwisho kugongana ilikuwa ni lini. Alipeleka moto hadi papuchi yangu ikawa inawaka moto. Akanikunja kama kambale, akaniweka kati, akanitanua miguu yangu. Yaani papuchi kabaki inamwangalia tu. Akaisogelea akachama, akaweka mdomo wake kwenye papuchi yangu, akaanza kuifyonza kama kitoto cha nyao kinalamba maziwa. Oh, raha iyoje! Yaani mambo yalikuwa ni matamu kweli kweli. Nilikuwa natoa misauti kama yote, naye akisikia ile misauti ndio inamchanganya kabisa, inamuongeza midadi. Akanainamisha chuma mboga, akaishika mashine yake nene, akaipiga piga kwenye papuchi yangu, halafu akaichomeka kwenye papuchi kwangu. Oya, akawa ndo kama ameanza upya mechi lisali 1.5, mwamba yupo juu ya kifua changu. Yani kashamwaga na kumwaga mpaka kitanda hakifai. Yani mizagamuo ulikuwa wa hatari kabisa. Babylon ni balaa, alinizagamua mbwa yule mpaka papuchi yangu ikavimba. Tulikuwa tuna hema kama hatuna akili timamu. You are so sweet V, alisema baada ya kumaliza kunizagamua, lakini bado mashine yake ilikuwa imedinda. Anataka kuniinua huyu mbwa, nilisema kimoyomoyo. Sikutegemea kama una utamu kiasi hiki we mtoto. Wewe ni mtamu, sijapata kuona. Alizidi kunisifia. Mimi macho yangu yote yapo kwenye mashine yake, na iangalia vibaya mno vile alivyo na mashine nzuri, yani ni nzuri ese, ukiiona tu yani lazima papuchi ianze kukusimama. Ukiiona mashine ya Babylon unataka akuzagamue kila muda, Mzungu yule na anajua mapenzi sana. Yaani siamini kama ndo huyu Babylon bosi wangu amenipiga mashine namna hii. Thank you, nilimjibu kama nimekasirika hivi, lakini ukweli ni kwamba nilikuwa nimeenjoy vibaya mno. Yaani tangu nianze umalaya sikuwahi kufikishwa kileleni wakati wa kuzagamuliwa, ila this time Babylon amenifikisha tena kwa penzi tamu na lenye ladha maridhawa. Oh, come on Babylon, asante sana. Nilimshukuru kimoyomoyo. Basi tulikuwa tumelala, akaniamsha akaniuliza swali moja, unataka tena? Mtego huo, mtego huo. Nikamwangalia kwa macho yanataka, ila nikajifanya kupandisha mabega eti sitaki. Akajua tu huyu mbwa bado anataka kuzagamuliwa. Ile miguu yangu nilikuwa nimeibana na papuchi yangu kuonekana kwa juu tu. Akaishika ile miguu akaitanua, nikiwa nimekaa hapo hapo. Alivyotanua akasogeza mikono yake kilaini sana, akaanza kuchezea papuchi yangu kwa juu na akiminyaminya huku kama vile anafanyia massage. We mwenzenu, nikaanza kung'ata midomo upya, nikalegeza jicho huku na binua kiuno. Akaendelea kukimasaji kile kitumbua changu, hataki yani massage ikawa inaendelea huku ute unamwagika kama maji. Yani nikawa nasikia raha ya ajabu vibaya mno. Hataki, huku message inaendelea. Akawa anakipekecha na vidole vitatu huku mkono mwingine anachezea hapa kwenye kitobo cha papuchi. Haingizi vidole, anapapasa tu hapa juu juu. Yani utamu, anachezea ute unamwagika. Ah, jamani, acheni tu. Hii siku niliona kama niko paradise kwa utamu niliopewa. Babylon anajua bwana. Yaani sikuiona mashine yake ikiwa imelala kabisa, ilikuwa imesimama ndefu kama mguu wa mtoto mchanga. Akaona kama sipati raha vile, akaacha kuchezea papuchi yangu na vidole akaanza kukichezea na kichwa cha mashine yake. Ana massage kidogo kidogo huku mashine yake ikiwa inamwaga ute pia walo. Niliinua kiuno juu kikawa hewani. Nataka aniongezee mizagamuo, huyu ataniua mimi. Akazidisha spidi ya kuchezea papuchi yangu na mashine yake huku vidole vina masaji ile papuchi yangu kwa juu. Nililia jamani kwa utamu. Utamu, utamu. Papuchi inawasha huku ndani. Papuchi inapita, nikaona ataniua huyu kwa raha. Nikaishika ile mashine yake kwa nguvu, nikaizamisha mwenyewe kwenye papuchi yangu. Vuo ikazama yote. Oh, come on. Akalia Babylon, akaanza kunizagamua upya. Oh jamani, anazagamua vibaya mno. Oh, vilio vya raha vikawa vinasikika huku mashine yake ikiendelea kunizagamua. Aise jamani, Babylon alinizagamua, hachoki, hatoki kifuani, ananifanya anavyotaka na kunigeuza ugeuza kama chapati. Nilikuwa naupata utamu wa hali ya juu. Yaani huko ndani ya papuchi alimwaga kama mara 6 hivi na bado chuma kinaendelea kuzagamua kwa spidi hatari. Enough baby, nilimwambia. Kwa mara ya kwanza nikamuita Babylon baby. Kwani ni baby wangu huyu jamani? Just a little bit sweetheart, alisema nisubiri kidogo amalize kuzagamua cha mwisho ili mashine yake ilale. Nikajikaza nikapumua vizuri na nikatanua miguu. Akazamisha mashine yake nyeupe. Akawa anazagamua huku ananichezea papuchi yangu kwa juu. Ah jamani, uwi nafa leo. Oya, minyege karudi upya ise. Sijui nisemeje mimi, lakini usiku ule wa saa 9 nilijua kuzagamuliwa na yule mbwa. Yaani nilienjoy vibaya mno. Akapunguza speed slowly, nikawa nasikilizia mashine yake ikianza kutepeta huku kwenye papuchi yangu akawa ana pump kidogo kidogo mpaka ikalala. Hapo akashuka pumzi nzito, akajitupa pembeni ya kitanda. Nikainuka niende kuoga, akanishika mkono. Please, akasema, let's go together. Akanibeba ho mpaka washroom, akanilaza kwenye jakuzi na kunifungulia maji ya baridi. Ah, nilikuwa fresh vibaya mno. Yaani nilijisikia vizuri sana. Babylon akaniogesha huku akiendelea na michezo yake ya kichokozi. Ananiogesha huku ananiminyaminya vititi vyangu, anilamba mgongoni, mara ananilamba mwili mzima. Mimi natetemeka tu jamani. Kijana huyu anajua vibaya mno. Basi akawa ananiosha huku chini, huku akinishikashika vizuri na kunichezea. Ah, nikaanza kulia upya. Akaniinua, nimewambia ni gentle, he. Akaniweka begani kwake kwenye bega moja, mguu mmoja akaushika, akauinua juu, huku papuchi yangu ikabaki wazi inamtizama. Alafu akaanza kuninyonya papuchi. Ah, ananyonya papuchi huku mbele kabisa. Oh, ni utelezi hiyo, mwa mwa mwa. Akaendelea bila kuacha lo. Usiku ulikuwa ni usiku wa kukata na shoka.
Yaani kile kizagamuo kilikuwa cha hatari. Alinyonya balaa, nikalegea hoi, akanishusha kwenye mapaja yake bila kuniweka chini huku akinibeba. Akaniweka kwa mbele hapa, huku mashine yake imesimama vibaya mno. Akaipanua miguu yangu hapo, papuchi iko wazi, imeloa balaa, iko mwaa, akanichomeka ile mashine. Oya, ilikuwa ni mechi ya kukata na shoka. Kama ulijua kutumika ile siku sitasahau, nilitumika kweli kweli. Yaani tulifanya mpaka saa 11 alfajiri ndio tunatoka bafuni. Babylon akanilaza kitandani na kutoka akaenda zake. Hakusema neno lolote, na waona mnavyopenda uzinzi. Nililala vibaya mno, usingizi kama wote. Sijui nani alimhudumia mama yake Babylon siku hiyo. Nililala vibaya hatari mpaka saa 5:30 asubuhi ndo naamka sasa. Bosi mimi mwenyewe. Nimeoga hapo, nimevaa natembea, niko fresh kabisa. Msizani hata kama nachechemea. Mimi niko fiti kale kiti. Nilitembea vizuri tu kama hakuna kilichotokea. Yaani nachungulia kule sebleni nakuta watu wako kula. Babylon mwamba yupo pia, lakini hali ikashika tu, uma anaugonga gonga kwenye sahani kama anawaza kitu hivi. Ila nataka kurudi chumbani nisionekane, mara Babylon akaniona akainuka na kunifuata huko huko nilikojificha. Yaani nililefu ili likaka, mimi nalifikia kifuani tu jamani. Imagine you cute, uliona Babylon. Akanikuta kwenye kona najiandaa kuchungulia, akanirukia na kunisogeza kifuani kwake. Nikatulia kwenye kifua cha mwamba, macho yangu juu na mtazama kwa aibu. Uko sawa? Yeah, nikamjibu. Naangalia vidole vya mikono yangu nataka kulia. How do you feel? Akaniuliza huku kapeleka mkono wake hapa mbele ya papuchi yangu akaishika. I'm good. Nikamjibu nikiwa nimebana pua, nikisogeza kiuno nyuma, nikainama chini kwa aibu. Babylon jamani, akaniangalia kwa jicho la kizinzi, akaachia smile. Then akainua kichwa changu kwa mkono wake, akanipa kisi moja matata. Sio kisi tu jamani. Akanila denda Babylon jamani, asubuhi yote ile. Mimi ni nani hata nikatae? Nikaachia domo langu tukaanza kulana denda kwenye kona ya watu. Jamani, acheni kabisa. Nilikuja kunotice Babylon alikuwa anatafuna kitu mdomoni kwake. Hicho kitu kinanukia vibaya mno, mdomo mtambala. Basi nikawa napata kale kaharufu kazuri ka mdomo wake. Yaani tukajisahau kabisa kwamba tupo kwenye kona ya sebleni. Mara Babylon akanipa kale ka kitu mdomoni kwake, akakamashia mdomoni kwangu. Nilivyokitafuna nilikuwa nikimemea vizuri, ni very special kwa ajili ya romance. Alo, iko kimea hadi leo ukikosi chumbani kwangu, mzinzi mimi. Nikinanukia vibaya mno. Nikaanza kukamung'unya huku tunabadilishana mate. Come on jamani. Huku chini chupi imeshaloa vibaya mno. Babylon naye bukta aliyovaa imevimba inataka kupasuka. Mashine imedinda balaa, inataka papuchi tena. Awe si nitashindwa kutembea mwenzenu. Wakati tunaendelea kulana denda pale, kile kidude mdomoni kwangu, mara D huyu hapa. Pa, oh samani, akasema na kurudi alikotoka. Babylon kuona vile akaniachia. Let's go to get a breakfast, alisema akinitanguliza mbele huku mashine yake ikiwa imedinda kwenye suruali. Mimi huyo nikatangulia aibu jamani, mbele ya D nikakaa. Uko sawa? Aliniuliza mama B. Yes mom, umepata dawa? Dawa? Nikauliza. Yeah, Babylon alisema unajisikia vibaya. Nilikuwa na wasiwasi sana na wewe. Yeah mom, nimepata dawa. Huku kimoyoni nikisema, dawa yenyewe ya kuzagamuliwa masaa mengi na litoto lako lenye mashine kubwa tamu. Nilikuwa najisemea hivyo kimoyomoyo. Nikaanza kula pale kwa wasiwasi huku nawaza sijui Dika nionaje jana. Tu leo nilishaliwa na bosi wake. Babylon yeye akachukua kama dakika 3 ndio huyo anakuja. Jamani aisee, mashine ishalala kabisa. Ndio huyu kaja akakaa pembeni yangu tukaanza kula. Huku chini mara ananikanyaga na mguu wake. Mara nakula ananipapasa, basi tu ili mradi uchokozi wake tu. Tukamaliza kula, mimi nikaenda zangu kwenye kazi zangu, kuweka sawa chumba cha mama yake. Yeye akaoga zake akaja kule chumbani. Mam, naenda kwenye project fulani, see you later. Akamuuliza mama yake, nikuletee zawadi gani? Bracelet my son. And you good girl? Akaniuliza mimi. Anything you like. Nilimjibu, then akaniangalia kwa jicho la ngono tena. Huyu akaondoka zake. Tuliandaa pale mimi na mama yake Babylon, tukaenda na ratiba yetu kama kawaida. Basi bwana, baada ya lunch tukaenda kwenye mazoezi ya mama B. Nikabeba pochi na kasimu kangu. Tukafika kule mama B akiendelea na mazoezi, si nikafungua pochi kuangalia kasimu kangu, we nikakuta na missed call 16. Kucheki namba ni ya mama. Alo, nikamcheki mama faster.
Wewe umbwa umeolewa wapi? Nataka uje haraka nyumbani, naumwa na siwezi kufanya chochote, nakupa dakika 20. Alisema mama na kukata simu. Aise, nilishawaambia vile mama yangu ni Tyson, anapiga vibaya mno. Oya, tulikuwa kwenye mazoezi, nilimwacha mama mzungu huko kwa trainer wake, nilikimbia vibaya mno. Tena uzuri hela alizonipa Babylon zilikuwa kwenye simu, nikaenda kwa wakala faster nikazitoa na mbio kwenda home. Sijui kama mama mzungu kalifikaje huko kwao, mimi sielewi. Nilifika home na kukuta kweli mama amelala na umo hatari. Nyumbani mavyombo tangu niondoke bado yapo vile vile aisee. Nikaanza na kazi ya kwanza, nikasafisha kile sehemu, nikaenda sokoni nikanunua mboga, nikapika chakula tukala. Then nikaita taxi tukambeba mama hao hospitali. Kufika kumpima mama eti anaumwa UTI, sijui alipata wapi. Mama ameanza kaumalaya huyu. Wakampa dawa pale na tukarudi nyumbani. Bili zote ni juu yangu. Nililipa kila kitu. Wakati muda huo baba yuko kulewa na mademu zake huko mabaa. Jamani, acheni kabisa, ni huzuni. Muda ulikuwa ushaenda, ni saa 4 usiku, tukafika home na kulala tu. Nimelala hata dakika 10 sina, na shangaa SMS inaingia kwenye simu. Nataka uje geto saizi. Usipokuja mimi na wewe basi. Mnajua message ilitoka kwa nani? Nisameheni, ila anamtaja ni Ayubu. Oya, mbele ya Ayubu niambi kitu. Wata hana wajomba zake, lakini mimi na Ayubu kamwe hatuwezi kuachana. Niliamka fasta mbio kwa Ayubu mpaka kwa bibi yake. Nikafika na kuta ameacha na mlango wazi. Si unajua ya kwamba ni lazima niende. Nikazama chumbani nikamkuta kalala kwenye kagodoro kake, yuko uchi, kalala chali na kimashine chake kifupi kimelala. Nikafika na mimi nikatoa nguo zangu nikalala karibu yake. Basi akaanza kunishikashika naye anainuka huku akiwa na hamu mno. Yaani Ayubu anainuka harufu ya pombe zote za wanyama yeye anazo, lakini uniambii kitu kuhusu Ayubu. Nikawa nampa ushirikiano, yani nusu saa nzima ananishikashika, mara ananilambalamba vinyonyo, ananigeuza, ananitia vidole, lakini mashine yake wala haisimami, imelala. Sidanganyi jamani, ni ukweli mtupu. Yaani baada ya kama masaa mawili ya kusumbuana pale chini, ndio kibamia chake kikaanza kuinuka. Geuka, geuka, chuma imesimama, geuka, akaniambia kwa sauti kubwa. We Ayubu, uko na nini humu? Sauti ya bibi yake ikasikika. Kibibi akijalala hadi muda huu saa 6 hii. Niko mwenyewe bibi, Ayubu akajibu. Nani ageuke humu? Unamwambia. Ah, nilikuwa naota, akajibu. Haya, kakajibu kabibi. Na mimi nilikuwa nishageuka. Haraka nikapanua miguu na papuchi ikawa imebaki wazi. Ayubu sasa akashika kimashine chake akaanza kukisokomeza huku chini. Akaingia maana hakana ugumu na akajasimama vizuri. Akasokomeza we wapi? Akachukua kamti akaanza kukasokomeza kwa kutumia mti. Nyie, nilitamani kucheka ila naogopa hata niacha mbwa huyu. Akakandamiza hadi akaingia. Ile kimezama tu akamwaga. Wa. Yaani hiki kimashine kibovu hiki, alisema Ayubu mwenyewe kwamba kimashine chake kibovu. Akanichomoa akanifuta na shati lake. Baby, naomba ukishtue kidogo, akaniambia. Nikashtue nikalie, kitakuwa sawa. Nilibakia nimetumbua macho, yani nikamtii tu, nikakalia kile kikimbo chake walipo hakikusimama mpaka tukapitia usingizi. Kimashine kimelegea kama mashavu ya vikongwe. Kumekucha saa 12 hivi naamka, da, ngoma iligoma kabisa kudinya. Alisema, baby naomba basi nikunyonye papuchi ili nipunguze mizuka, alisema. Sawa, nikamwambia, yani sijawahi kumgomea Ayubu kwa chochote kile. Akanivuta na kunipanua miguu akaanza kula papuchi yangu. Sasa walevi wenye kunyonya waambi kitu, wanapenda vibaya mno. Yani yule mbwa alininyonya huku akiniingiza vidole vyake vinene mpaka nikamkojolea mdomoni. Kwani aliacha? Hakuacha, aliendelea kuninyonya mpaka basi we. Jamani, mi utelezi kama yote, ila ngoma ndo ilishagoma kusimama. Alininyonya hadi akachoka. Umeenjoy baby? Ndiyo, nikamjibu. Basi nikavaa zangu huyo nikaondoka kurudi home. Nikakuta watu bado wamelala, nikaandaa chai na kutenga mezani. Nikasema ngoja leo nikamtembelee Zawadi kule anakofanya kazi. Ilipofika saa 4:30 asubuhi nikaenda nikakuta Zawadi bize na kazi. Nikaingia kumsalimia dada Amanda. Wow, umekuja? Oh, nice to meet you. Again, za kazi? Salama dada, nikamjibu na kuendelea na story.
Sijakaa sawa, gari la Babylon hili hapa kwa maspidi makubwa, akaingia mle ndani macho kwa macho na mimi. Nikatamani kucheka ila nikajikaza tu. Can we talk? Akiwa anasema hivyo. Very serious. Okay, nikamjibu. Nikainuka na kumfuata nje. Akafungua mlango wa gari niingie ndani ya gari. Mimi siingii, niligoma nikiwa nimenuna vibaya. Okay, what's the wrong? Akaniuliza kuhusu nini? Mbona umeondoka nyumbani bila kuniambia? Mama anaumwa ndo maana. But ungeniambia dereva angekupeleka. Ah, nikakaa kimya. Okay, how about our relation? Relation? Niliuliza. Mimi sina relation na wewe. It was just one night stand. Nilimjibu kwa nyodo balaa. No, no, it can't be. Haitakuwa hivyo vi. Please come back home. Nimekupenda kutoka moyoni. Sikukutumia kujifurahisha na kupenda sana. Naomba uwe wangu milele. Hapana Babylon, mimi nampenda Ayubu tu. Nilimjibu huyo, nikaondoka zangu. Babylon aliniangalia vibaya mno, sijui alipanga nini. Nilikaa home wiki 3 bila kuonana wala kuwasiliana na Babylon. Ndani ya hizo siku 3 zote ilikuwa ni kuonana na kulambana tu papuchi na Ayubu. Yaani nikasema sitaki tena kumsaliti Ayubu wangu. Nampenda na siko tayari na kumpa kitu chochote kile anachokitaka. Nikawa mwaminifu kwake. Nikipika ugali nampelekea, anakula na rudi na vyombo vyangu vichafu naosha, maisha yanasonga. Basi bwana, zikapita wiki 2, Ayubu akaniambia anataka kunioa kabisa. Amana ashaona anakula bure, ananyonya tu papuchi yangu bure. Akaona akinioa kabisa atanenepa kwa vitu vya bure. Mimi ni nani hata nikatae? Nampenda sana. Akasema anatafuta wa baba waje nyumbani kuleta mahali ili anioe. Ah, nilifurahi sana. Siku 2 tu zilimtosha Ayubu kukusanya mahali ya vikuku viwili vilivyochalia wiki 2 zilizopita, sijui aliiba wapi. Akakusanya nyama ya mbuzi nusu kilo, mahindi debe moja na videge viwili. Akaja na walevi wenzake nyumbani kuleta mahali. Babangu mwenyewe ni mlevi kama wao tu. Yeye ni nani hata akatae mahali? Akapokea mahali, nikabakia tu kuolewa. Basi ndo siku 2 baadaye ikawa imefika birthday ya Zawadi. Nikaikaa na viatu vyangu vya mama, si nikamkumbuka vile Babylon alikuja kunitafuta huko mtaani kwetu, nikamkazia. Basi siku ile baada ya birthday ya Zawadi kupita, siku ya pili nilipigiwa simu na namba ngeni. Hello, naongea na Venelanda? Ndiyo, nani mwenzangu? Naitwa Haika. Tuna nafasi ya kazi kama utaenda. Fika kesho saa 12 jioni katika hoteli fulani, kuna interview. Ni kazi gani? Ni kazi ya kiwanda cha urembo, tumekuona. Tunaona utafaa sana kwenye hii sekta. Alisema. Si mnakumbuka nilisema napenda sana mambo ya urembo? Nilirukaruka nikamwambia Ayubu nimepata kazi. Akasema safi sana, we mwanamke una akili sana. Hatuwezi kufa kwa njaa. Kesho mapema wahi ukafanya interview. Basi siku hiyo nikaamka nikafanya kazi zote. Ilipofika saa 6 nikasema nilale ili nikienda kwenye interview nisiwe na uchovu kabisa. Nikalala zangu mpaka saa 10. Nikaamka nikaoga nikajiweka freshi. Nikachagua kagauni kangu kazuri kuliko kote nikavaa. Kama kawaida sina viatu, nikachungulia chumbani kwa mama amelala. Nimebeba viatu vyake chap mbio mpaka nje ya geti. Nikakumbuka nimesahau kasimu. Awe nilirudi ili mama anikamate na viatu vyake, nikasepa nikaacha simu. Huyo mpaka kwenye hiyo hoteli nilioambiwa. Nikafika mapokezi nikapokelewa vizuri kabisa. Nikaambiwa nenda room namba 14. Huyo nikapanda ngazi taratibu kabisa, ila nikafika kwenye hiyo room namba 14 nikagonga. Kimya. Nikagonga tena kimya. Nikagonga mara ya tatu. Nikasikia kitasa kwachu, mlango unafunguliwa. Aliyefungua alijificha nyuma ya mlango. Sikumuona vizuri mpaka nilipoingia ndani na mlango ukafungwa. Guess what? Nilipogeuka tu hapa. Good evening, akaniambia. Alikuwa ni Babylon. Huku kavaa kibukta na kifua chake wazi kabisa, huku mkononi kashikilia sahani iliyojaa halwa, strawberry, crabs na tende. I was like this guy jamani. Vipi huyu? Nilitamani kucheka ila nikashindwa kujikaza kiukweli, nilicheka. Alinitazama akafunga mlango na funguo. Welcome to the interview, alisema. Ni room moja matata, chumba kizuri ndani ya hoteli ya nyota 5. Panavutia balaa, kila kitu ni white kabisa. Yaani chumba cha kitajiri kinanukia vibaya. Nikajibeba hadi kitandani nikakaa. Onawaza tu huyu hajakata tamaa tu na mimi, anataka nini kwani? Akachomoa strawberry kwenye uma akanilisha. Mnadhani siachi? Nikachama kama mamba wa. Akanilisha, akaweka sahani mezani, akaja nilipokaa akanikalia mapajani. Akavuta mdomo wangu akaanza kunila denda. Hapo hata strawberry sijameza. Tukaanza kubadilishana kuila midomoni. Oya, sikuamini kama nimekamatika tena na niliapa sitaki kumsaliti Ayubu.
Yani Babylon jamani, mashine yake chap ikavimba. Mnajua nini leo? Hakutaka mambo mengi wala nini. Akavuta kigauni nilikovaa akakichana tupa kule. Akavuta kichupi na braizia akatupa kule. Yani papuchi hiyo wazi. Nikawa naibana bana, yeye hata hakuwa akiitaka. Akanibeba huyo mpaka bafuni. Akaniingiza kwenye jakuzi akajaza maji na yeye kaja juu. We, ile anaingia tu kwenye jakuzi na mashine yake inazama kwenye mpapuchi yangu. Oya, mzagamuo niliopata kwenye maji, ilikuwa hatari. Nasema hivi nilizagamuliwa vibaya, lakini sio kwa maumivu, ni kwa raha ajabu. Ilikuwa ni kulia tu, oh, Babylon jamani, uwi, huyu kijana ni balaa. Akanitia kwenye maji tukaenda chini, akaniinamisha chuma mboga. Oya, mashine ilijua kuzama shimoni. Yaani ilikuwa ni pa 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 pa. He, ni mzagamuo tu. Leo hakutaka sana, akamwaga, tukaoga hao mpaka sebleni. Nahitaji chakula. Alipiga simu baada ya kufika chumbani. Chakula kililetwa tukala, tukamaliza hapo. Ni saa 3 usiku. Zikaletwa nguo mpya nikavaa. Utaenda kufikiria kuhusu jambo langu, alisema. Akanipa 200,000. Akaniambia dereva aje kunichukua, akanirudisha home. Sasa ile 200,000 nikampa Ayubu kwa ajili ya maandalizi ya ndoa yetu. Oya, vitu vikapangwa kwa ajili ya ndoa. Tulionga tufunge ndoa simple tu. Hamwezi amini, siku ya ndoa yetu baada ya kutoka saluni ili twende kanisani, ilipita gari matata ikasimama mbele ya gari yetu. Milango ilifunguliwa, wakaja vijana wawili wakanibeba. Wakanipeleka kwenye gari yao siti ya nyuma kabisa. Wakaniweka pa kumpiga hicho pembeni, Babylon huyu hapa. From today onwards you are my wife. Akiwa serious sana. Oya, tukaondoka nikiwa na shela langu. Taingia siku hiyo Babylon alinipeleka kwake, akanifungia ndani, hakuna kutoka. Akaenda kutafuta wafundishaji wa ndoa, nikashikiwa bastola. Ndoa ikafungwa chumbani. Usiku ni kuzagamuliwa tu mpaka kuna kucha. Asubuhi ni kuzagamuliwa tu alo. Alafu yani ilikuwa kugongwa tu na Babylon. Alikuwa na hasira mno. Uthamini upendo wangu kwako, basi nitakufanya unipende tu, alisema Babylon. Hey, nilikuwa nazagamuliwa kila siku asubuhi, mchana, usiku. Ilikuwa ni kama dozi ya malaria, lakini nilikuwa na enjoy. Wiki mbili baadaye akachukua Gret tukaenda Netherlands. Ilikuwa ni kuzagamuliwa mwanzo mwisho. Kumbe siku ile ya kwanza Babylon alinipa mimba. Nilikuja kugundua baada ya kuanza kupata shida kama kizunguzungu na kuzimia tukiwa huko huko nje ya nchi. Daktari aliponichunguza akasema nina mimba. Aise, Babylon alikuwa na furaha ya ajabu. Hata mimi nilifurahi mno mpaka nikamzoea na upendo wangu ukajaa juu yake. Tuna watoto wawili, yule niliyomkuta na mmoja wa miaka 7. Wangu tunapendana vibaya mno. Kumbe Babylon alizaaga na mzungu mwenzake, wakaachanaga. Yule mwanamke akamwachiaga Babylon mtoto. Oya, sijawahi kurudi TZ, ila nina mpango wa kurudi mwaka huu mwishoni. In deep love with my husband Babylon. Na huo ndo mwisho wa simulizi yetu inakwenda kwa jina la Babylon, tajiri aliyeniteka ili niwe wake. Mtunzi na mwandishi ni na mimi. Hii ni Simulizi Mix. Bye bye. Ciao.